Robo tatu ya kakao yote duniani hulimwa zaidi nchini Afrika Magharibi ikiongozwa na Ivory Coast. Kunako mwaka 1978, Ghana ilikuwa ikiongoza zaidi katika uzalishaji wa kakao. Nchi ya Ghana, Cameroon, Nigeria na Togo kwa pamoja huzalisha tani milioni 1,555,000 kwa mwaka. Hivyo, kwa sasa Ivory Coast ndio nchi ambayo huongoza zaidi kwa kuzalisha kilimo cha kakao. Zao hili ni miongoni mwa zao linaloipa mapato makubwa ya pesa za kigeni nchini Ivory Coast. Zingatia, licha ya zao hili kuzalishwa kwa wingi nchini Afrika, kakao hutumika zaidi na watu wa nchi za mabara ya Ulaya, Asia na Marekani kuliko Afrika, kama ilivyo kwa kahawa na chai.
Ivory Coast huzalisha tani milioni 1,650,000 za kakao kwa mwaka.
Kakao ni maarufu zaidi katika uzalishaji wa chocolate ambayo hupendwa sana zaidi na watoto.
Na siyo kwa watoto tu, hata kwa watu wazima, wasichana na wavulana. Kakao hutumika kama chakula kwa binadamu. Pia hutumika kama malighafi katika kutengenezea vipodozi tofauti tofauti ambavyo hutumika na watu. Kakao inapotumika kama chakula ama kinywaji, hupatia mwili nguvu ya haraka, huzuia kisukari, kusafisha mkojo, hulinda figo na ini visishambuliwe na magonjwa. Kakao huleta hamu ya kula, kupunguza uzito. Kakao huzuia damu kuganda na kuwa nzito. Hufanya mifumo ya mwili kuwa imara na kuweka ubongo katika hali nzuri. Kakao ina faida zaidi ikiwa itatumika mbichi katika hali ya ungaunga, haswa katika maji moto kama kinywaji. Kakao ni chanzo cha folate antioxidant ambayo hupambana na kuzuia uzeekaji wa seli katika mwili wa binadamu. Poda ya kakao inaweza kutumika kudumisha afya ya ngozi ndani ama nje ya mwili. Kutokana na flavanols, kakao ni nzuri kwa ngozi. Sifa hizi husaidia kulainisha, kusafisha na kuondoa sumu kwenye ngozi yako. Kakao inapotumika inakuza kumbukumbu na kujifunza. Huboresha hali ya hisia, inapunguza shinikizo la damu, huongeza hamu ya tendo la ndoa na kulinda ngozi.
Toa maoni yako kwa kucomment, kulike, pia usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele.
Ndiyo mpendwa, pia usisahau kufollow peji zetu za Instagram, TikTok na Facebook. Hivyo tafadhali usisahau kusubscribe ili kwenda sambamba nasi. Asante.